Sana ndugu mtazamaji na msikilizaji wa vipindi mbalimbali tunavyokuletea kupitia Mwalimu Lydia Mcharo YouTube channel. Nikukaribisha katika kipindi hiki kizuri kinachokuja kwako kila siku ya Jumatano, kipindi cha Women Bible Fellowship. Ni kipindi ambacho tunakutana wanawake, tunajifunza neno, lakini tunamwomba Mungu na tunajadiliana neno, tunaangalia masuala mbalimbali ya wanawake kulingana na Biblia kwa mrengo wa kibibilia au kwa mtazamo wa kimungu. Ninaamini Mungu amekupa wiki njema yenye furaha na amani toka tulipoachana wiki iliyopita. Tunamshukuru Mungu kwa neema ambayo ameachilia na tunaamini umefuatilia kipindi kilichopita. Tumeona watu wamefuatilia na tunaamini utaendelea kufuatilia, maana kipindi hiki kiko kwenye YouTube channel ya Mwalimu Lydia Mcharo. Kwa hiyo unaweza ukakisikiliza kipindi cha toka tulivyoanza hili somo ukaendelea mpaka hapa tunapoenda kujifunza tena kwa siku ya leo. Popote pale ulipo Tanzania na nje ya Tanzania, karibu sana, karibu sana tupate kujifunza. Ninayeongea mbele yako ni Lydia Mcharo, mwalimu wa neno la Mungu kutoka huduma ya True Rehoboth Tanzania. Bwana Yesu asifiwe. Studioni nitakuwa na Pendo Lazaro na kwenye mitambo tutakuwa na Upendo Mremi. Tunaamini popote pale unapokuwa, wema wa Bwana utakuwa pamoja nawe na utakutunza na utakuhekimisha. Na ni maombi yetu ya kwamba Mungu atupe roho ya ufunuo, tuone vile vitu ambavyo amekusudia kwenye maisha yetu kama wanawake. Haleluya. Unajua kuna kipindi nilikuwa na sio ni makala nilisoma au ni mtu alikuwa anaelezea. Anasema wanawake huwa wanawaza zaidi kwa ajili ya wengine mpaka wanajisahau wao kujiwazia. Yaani akiamka atawaza watoto wake, atawaza mume wake, akitoka hapo atawaza kazini kwake, atawaza wazazi wake, atawaza ndugu zake, anajisahau yeye, yani anasahau kujiwazia yeye. Lakini nataka nikupe kanuni moja, anza kujiwazia wewe. Yaani ukijiwazia wewe utaweza kupata vya kugawa kuwapa wengine kwa usahihi. Tunakwama kwa sababu tunaanza kugawa tusichokuwa nacho. Tunawazia wengine kabla hatujajiwazia sisi. Kwa unakuta yani wanawake wengi wamechoka. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanasema eti utafika mbinguni umechoka. Mwanamke, leo ni siku ya wanawake duniani. Love yourself first. Love yourself first. Then you will get love for others. Think about yourself first. Then you will think about the others. Discover yourself first. Then you will discover about the others. Yaani kama hujajitafuta ukajipata, hamna ambavyo unaweza ukaelekeza wengine wakajitafuta wakajipata. Yaani hata tunavolea watoto wetu ni lazima tujipate kwanza. Tukijipata kwanza ndipo tunaenda kuwapata na watoto wetu. Hello, Bwana Yesu asifiwe. Si mnajua kuna ile waliosoma geography mpo, kupatwa na kwa mwezi, kupatwa kwa jua. Yaani ukishajipata ndo unaweza ukawapata wengine. Kabla hujajipata utahangaika sana. Kwa ni kipindi ambacho tunaamini kinatupa kujitafakari wanawake katika mrengo wa kibibilia kama Mungu alivyokusudia. Na kwa wale ambao ni wapenzi wa hichi kipindi, mmekuwa mnakifuatilia toka tulipoanza mwaka jana. Tumeangalia upako mbalimbali ambao Mungu ameachilia kwa mwanamke kupitia wanawake mbalimbali ambao tuliwasoma au tunawasoma kwenye Biblia. Kwa mfano tuliangalia kipindi cha nyuma mwaka jana, tuliangalia upako wa Esther, upako wa Debora, upako wa Rebeka. Nafikiri tuliangalia na Warutu. Yes. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba kuna vitu ambavyo Mungu ametupa kuviangalia, na kama hujapata neema ya kufuatilia hivyo vipindi, ni vipindi vizuri sana. Ukiingia tu kwenye YouTube channel ya Mwalimu Lydia Mcharo, wewe nenda kwenye vile vipindi vya wanawake, utaenda kukuta vipindi vingi vinahusiana na wanawake au vipindi vya Women Bible Fellowship utajifunza. Wiki iliyopita tumekuwa tunaangalia kwa habari ya hizi wiki mbili zilizopita, na leo tunaenda nafikiri ni wiki ya tatu. Tumekuwa tunaangalia kwa habari ya mwanamke jifunze kujiungamanisha na mtu aliyebeba baraka zako. Nikasoma kitabu kile cha Ruti mlango wa kwanza Mstari ule wa 14 hadi wa 18. Ruti mlango wa kwanza mstari wa 14 hadi wa 18. Neno linasema, nao wakapaza sauti zao wakalia tena, na Orpa akambusu mkwewe, lakini Rutu akaambatana naye. Naye akasema, tazama shemeji yako amerejea kwa watu wake na kwa Mungu wake. Basi urejee wewe umfuate shemeji yako. Naye Rutu akasema, usinisini kuache nirejee nisifuatane nawe, maana wewe uendako nitakwenda, na wewe ukaako nitakaa. Watu wako watakuwa watu wangu, na Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Pale utakapokufa nitakufa nami, na hapo utakapozikwa na papo hapo nitazikwa. Bwana nitendee vivyo na kuzidi, ila kufa tu kutatutenga wewe nami. Basi alipomwona kuwa amekaza nia yake kufuatana naye, aliacha kusema naye. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa ajili ya siku ya leo. Tunasema asante kwa namna ulivyotutunza watoto wako. Tuko mbele zako wanawake, tunasema asante kwa kuwa ulituthamini na ukatufanya wanawake kwa ajili ya kusudi lako. Na leo dunia nzima, e Bwana, inasherehekea kwa ajili ya siku ya wanawake. Tunaamini hatuna siku moja katika hii dunia, siku zote umetupa kwa ajili ya utukufu wako. Lakini siku hii maalum ambayo imewekwa Bwana kwa ajili ya kuwakumbusha wakina mama na mabinti kwa habari ya potential ulizoweka ndani yao, ndani yetu. Tunaomba itukumbushe kwa habari ya kusudi uliloweka ndani ya kila mwanamke. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunasema ni asante. Tusaidie, fungua macho yetu ya ndani. Tusione tu ile kwamba kusema Happy Women's Day ndio kitu cha usahihi, lakini tuone ile thamani uliotupa, tuone lile kusudi uliloweka ndani ya kila mwanamama, kila ndani ya binti. Tuwe na shauku ya lile kusudi kusimama. Tusaidie Bwana, wako kina mama mbalimbali wanapita kwenye changamoto Bwana. Hata katika kipindi ambako wengine wanafurahia na kutuma message na kuposti kwamba Happy Women's Day, kuna wengine wamama wanapita kwenye mambo magumu mazito, hawana hata furaha ya kupiga picha. Mungu, tunaomba utembee hata kwa wamama waliokata tamaa, mabinti ambao wamekata tamaa. Wengine ni mabinti ni yatima, hawana wazazi, wanatamani hata ardhi ingepasuka waondoke, lakini Mungu kuna kusudi umeweka ndani yao, tunaomba uwashike. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni. Wengine ni mabinti wanapita kwenye maumivu makali, wameachwa na wachumba zao. Baba wa mbinguni, hawajui kesho inakuweje, wamekata tamaa ya maisha, tunaomba watembelee Bwana. Wengine ni kina mama wanapita kwenye changamoto za ndoa zao, wengine wameachika, wengine wamefiwa na waume zao. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunaomba neema yako tena iachiliwe kwa kila mwanamke Bwana kwa siku ya leo, ili apate kuona tumaini la wito wake jinsi ulivyo, tumaini la wito wako jinsi lilivyo kwa watakatifu, na ubora na uweza wa utakatifu wako, ukuu wako na uweza wa utakatifu wako e Bwana, utukufu wako ulivyo kwa watakatifu wako. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, usimwache binti yoyote, usimwache mama yoyote, usimwache yoyote akaangamia Bwana. Umesema umeumba jambo jipya ya kwamba mwanamke atamlinda mwanaume. Tunaomba utupe hiyo neema Bwana ya ulinzi. Lakini umesema wanawake watangazao habari njema ni jeshi kubwa. E Bwana, yamkini tumefocus kwenye position moja tu ya kumlinda mwanaume, lakini tukasahau ya kwamba hata habari ya kutangaza habari yako e Bwana umetupa jukumu la kutangaza habari yako. Tusaidie Bwana. Wako wanawake kadha wa kadha walisapoti huduma ya Yesu. Wako wanawake kadha wa kadha e Bwana walisapoti huduma za kina Paulo. Wako wanawake kadha wa kadha, tunaona mwanamke Mshunami alisapoti huduma ya Elisha. Tunamwona yule mwanamke mjane alimlea Elia. Oh, tunaona Baba wa mama wengi jinsi walivyofanya. Tumejikuta tumesteki kwenye position moja tu ya kulea, position moja tu ya kuwa mke au ya kuwa mama. Tusaidie Bwana kuweza kukava zile position mbalimbali au zile nafasi mbalimbali ulizoachilia kwenye jamii, ulizotuachilia kwenye kanisa, ulizoachilia Bwana kwenye maisha yetu. Tusaidie Bwana, fungua macho ya kina mama, fungua macho ya mabinti, wapate kujua ya kwamba wao ni watu wa thamani, sisi ni watu wa thamani, tumeumbwa kwa mfano wako. Tusijidharau Bwana, tusaidie. Achilia roho ya ujasiri Ndani yetu, achilia roho ya upendo, achilia moyo wa kiasi ndani yetu, sawa sawa na neno lako katika Timotheo wa pili mlango ule wa kwanza mstari wa 7. Oh, kila roho ya hofu, roho ya uoga iliyokaa kwa kina mama, kwa mabinti, ambayo inasema ya kwamba we can't do it, Mungu tusaidie tuweze kufanya, tukijua kwamba hukutupa roho ya hofu iletayo utumwa, bali umetupa roho ya ujasiri, roho ya upendo na ya moyo wa kiasi. Tusaidie Bwana. Hata sisi tunapoenda kutafakari neno lako, tunaomba ukawe pamoja nasi, ukatushike kwa mkono wako wenye nguvu, ukatuatamie, ukatupe roho ya ufunuo, tukapate kuelewa na maandiko. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamshukuru Mungu kwa neema ambayo ametupa siku ya leo tarehe 8 mwezi wa 3, siku ya wanawake. Mungu akupe maisha marefu kila mwanamama unanitazama na binti unanitazama. Lakini sio maisha marefu tu. Maisha marefu sio wote. Maisha marefu ambayo unamzalia Mungu matunda. Na matunda unayozaa au matunda tunayozaa yapate kukaa kwa muda mrefu. Amen. Nilisoma kile kitabu cha Ruti 1 mstari wa 14 hadi wa 18, na tumekuwa tunatembea na kichwa kinachosema mwanamke jifunze kujiungamanisha na mtu aliyebeba baraka zako. Tuliangalia katika vipindi vilivyopita ya kwamba kuna watu ambao Mungu anatupa kwenye maisha yetu wamebeba baraka za Mungu au wana uwezo wa kutuungamanisha na baraka za Mungu. Na tukamsoma Ruti, tukaona kwamba Ruti, kwa wasomaji wa Biblia mnajua kabisa alikuwa ni mwali wa Naomi. Na Naomi alikuwa na watoto wake wawili na mume wake wakiwa wameenda huko nchi ya Moabu kutafuta chakula wakati Bethlehem kuna njaa. Wakati wamesikia chakula kimerudi, kimeshapatikana kwenye nchi yao, Naomi akasema mimi narudi nyumbani. Lakini mwali wake wake wawili wale wakamsindikiza, yule mmoja akarudi kwao, lakini Ruti akasema mimi mama siwezi kuachana na wewe. Nikawa tumejadiliana wiki iliyopita, nikakwambia kwamba Ruti alikiona Naomi alichobeba kwa ajili yake, na Naomi alikuwa hajaona kama kuna kitu ambacho Ruti amebeba kwa ajili yake, na Naomi alikuwa hajajua kama yeye amebeba kitu kikubwa kwa ajili ya Ruti. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Ruti alikuwa ameshakiona. Sasa sitamani turudi sana huko. Ukija ukisoma huko baadaye unakuja kugundua namna ambavyo Naomi alimconnect Ruti na Boaz, na Boaz akaja akamoa Ruti, Ruti akamzaa mtu anaitwa Yese kama sikosei. Yese. Hebu tusome kitabu cha Ruti mlango wa, au tusome Mathayo 1, utapata jibu hapo. Tukaandikia mate na kati wino upo. Salmon akamzaa Boaz kwa Rahabu, Boaz akamzaa Obedi kwa Ruti, Obedi akamzaa Yese. Kwa hiyo Ruti kupitia Boaz alimzaa Obedi, Obedi akamzaa Yese, Yese akamzaa Daudi. Sasa ukishuka huku ndo unaanza kuona Daudi sijui alimzaa nani, Suleimani, Suleimani akamzaa Rehoboamu. Ukija kupaka chini unakuta hadi Yusufu wa baba wa Yesu, yani ambaye alimlea Yesu. Sasa tulichokuwa tunataka kusema ni nini? Ni kwamba Naomi alikuwa na mafuta ya kumsaidia Ruti kwenda kwa Boaz. Na Ruti alikuwa na mafuta ya kumlea Naomi katika uzee wake, uwe na amani na furaha. Amen. Nikakwambia kwamba mwanamke unamhitaji mtu fulani. Na juzi tuliangalia kwamba mwanamke, wiki iliyopita tuliangalia mwanamke unamhitaji mtu ambaye atakusaidia kupita na wewe kwenye situation fulani ambayo unaipitia. Kuna kusudi la Mungu ambalo ameweka ndani yako, lakini lile kusudi haliwezi kutimilika mpaka uwe connected na huyo mtu. Tukasoma habari ya Elizabeth na Mariamu. Elizabeth alikuwa ni mamake Yohana na Mariamu alikuwa ni mamake Yesu. Mariamu anatokewa na malaika, anaambiwa utachukua mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Lakini anaambiwa Elizabeth Binamu yako naye ana ujauzito wa miezi 6. Nikakwambia tulisoma juzi wiki iliyopita kwamba Mariamu alipofika tu kwa Elizabeth, kitoto kilicheza tumboni. Elizabeth akajazwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Sasa nataka uangalie ufunuo mwingine hapa. Elizabeth alipojazwa nguvu ya Roho Mtakatifu alianza kuprophesy, alianza kutabiri kwa ajili ya Mariamu. Anaelezea hadi mtoto atakayezaliwa. Anasema wewe ni mama wa Bwana wangu. Luka 2 ukipata muda soma. Wewe ni mama wa Bwana wangu. Lakini kingine nilichokuwa nimekiona hapo ni nini nilipokuwa nakuja na mtafakari Mungu? Ile nguvu aliyojazwa Elizabeth ilienda kumjaza Yohana. Yohana ndo mtoto wa Elizabeth. Yohana alijazwa nguvu za Roho Mtakatifu akiwa tumboni. Kwa sababu gani? Alikutana na mtu aliyebeba mafuta ya Roho Mtakatifu kwa ajili yake, ambaye ni nani? Mariamu alikuwa ameambiwa unachukua mimba, umechukua mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, utakayemzaa atakuwa ni Yesu, ataokoa nini? Watu. Kwa hiyo ukija ukisoma, ukitaka kujua hivi vitu ni vya ajabu, ukija ukisoma wakati Yohana anambatiza Yesu, Yesu ametokea. Yohana anasema sistahili kukubatiza, wewe ni Bwana wangu. Yesu anamwambia tufanye ili kutimiza nini? Sheria. Yohana ili aweze kusimama kwenye jukumu la kumwandalia Yesu mazingira ya kuja kuanza huduma, alijazwa nguvu ya Roho Mtakatifu toka tumboni. Haleluya. Mama unayenitazama, unainisikiliza, kuna mtu unayemhitaji ambaye ana upako wako. Hey, hujanielewa. Kuna mtu unayemhitaji ambaye ni chombo cha kupitisha upako wa hilo kusudi ambalo umelibeba liweze kutimia. Ramashanda rabo sekeriando. Nataka uelewe iko kitu. Na leo nataka tuangalie nafasi nyingine ya kwamba mama unanitazama au binti unanitazama, unamhitaji mtumishi au watumishi wa Mungu ambao wamebeba upako wako au wamebeba baraka zako. Niseme ni baraka, nikisema upako, upako unakuwa field juu ya mtu. Lakini kuna mtu anaweza akawa connected na wewe ambaye atakuunganisha kwenye yale mafuta alafu yakaanza kufanya kazi. Tuwe mfano, mwaka fulani hivi nikiwa nimeenda mahali ninaomba kwenye mlima wa maombi. Nimeenda na msii Bwana Mungu, umenipa huduma hii, huduma inaendeleaje? Ninaendeleaje kwa namna gani? Nikakutana na mtumishi wa Mungu mmoja ambaye obvious mpaka sasa hivi ndio babangu wa kiroho. Tulikutana, simfahamu, nimekutana naye mlimani, anaongoza maombi pale, anaongoza watu. Yule mzee nikamuuliza baadhi ya vitu. Nimekutana naye kwenye maombi, kwa hiyo simfahamu, sikuwa namfahamu vizuri, akanielekeza vizuri sana. Tukawa tumekaa kwenye maombi, tunaendelea. Baada ya siku 3 yule baba ni askofu, akawa yeye alikuwa ameondoka, akarudi. Alikuwa ameondoka ameenda mjini na ni nje ya Dar es Salaam. Kwa hiyo alikuwa ameondoka ameenda mjini, siku akarudi baada ya siku 3. Alivyorudi akanitafuta, tulikuwa na mwenzangu mwingine tumeenda naye kwenye maombi, akasema Mungu amenisemesha nije niwapake mafuta. Hello. Unaweza ukawaza umeenda kumwomba Mungu kwa habari ya huduma, umeenda kumwomba Mungu kwa habari ya familia yako, afu unakutana na mtu ambaye Mungu anampa mzigo kwa ajili ya kile kitu ambacho wewe ndio unakitafuta. Kwa yule mzee akaja akatusomea mistari pale kama Samueli alivyofanya kwa Sauli au alivyofanya kwa Daudi. Kwa hiyo yaani nilikuwa shocked. Nikasema ni Mungu unafanyeje? Kumbe wakati mimi niko Dar es Salaam napanga kwenda mlimani nje ya Dar es Salaam kuomba na kumuuliza Mungu maswali mbalimbali kwa ajili ya huduma. Mungu naye akamuinua mtumishi wa Mungu ambaye atakuja kuachilia mafuta juu yangu ili niweze kutumika kwa namna ambayo Mungu anataka nitumike. Hasa ni vitu ukiviongea mtu anaweza asivielewe, lakini unamhitaji mtumishi wa Mungu au unamhitaji mtu mmoja ambaye amebeba kitu ambacho kinaweza kikakutoa sehemu nyingine kwenda sehemu nyingine. Unasema Lydia, unasema nini? Ngoja tusome habari ya Hana. Samuel wa kwanza mlango ule wa kwanza mstari wa 15.
Samuel wa kwanza mlango wa kwanza mstari ule wa 15 mpaka 17. Neno linasema, Hana akajibu akasema, hasha Bwana. Ngoja nianzie 14. Ndipo Eli akamwambia, je, utakuwa mlevi hata lini? Achilia mbali divai yako, achilia mbali divai yako. Hana akajibu akasema, hasha Bwana wangu, mimi ni mwanamke mwenye roho ya huzuni. Mimi sikunywa divai wala kileo, ila nimemimina roho yangu mbele za Bwana. Usimdhanie mjakazi wako kuwa ni mwanamke asiyefaa kitu, kwa kuwa katika wingi wa kuugua kwangu na kusikitika kwangu ndivyo nilivyonena hata sasa. Ndipo Eli akajibu akasema, enenda kwa amani, na Mungu wa Israeli akujalie haja uliyomwomba. Nisome ule mstari wa 19 na 20. Wakaondoka asubuhi na mapema, wakasali mbele za Bwana, kisha wakarejea na kufika nyumbani kwao huko Rama. Elikana akamjua mkewe Hana, naye Bwana akamkumbuka. Ikawa wakati ulipoadia, Hana akachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, akamwita jina lake Samueli, akisema, kwa kuwa nimemwomba kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema mwanamke unamhitaji mtu, na leo tunaongea kwa habari ya mtumishi. Na watu wanasema mimi najimudu, najimudu. Ujimudu wewe. Halo. Naona kuna watu hapo wananyanyua mabega. Najimudu mimi, najimudu. Hujimudu. Tumewekwa tunategemeana. Eli amekaa kwa muda mrefu hajapata mtoto. No, sorry, Hana hajapata kwa muda mrefu mtoto kwenye ndoa yake. Na mnajua kisa cha mke mwenzie anaitwa Penina alivyokuwa anamtukana anamwambia nini? Nahisi Hana alikuwa akiita sijui nani mtoto wa Penina, naomba uniletee maji, anaambiwa we nisikuone. Umpelekee maji, anajua uchungu wa kuzaa huyo. Akigeuka kwa Penina alikuwa anamsimanga Hana, mnajua habari hiyo. Hana alikuwa anaenda mwaka kwa mwaka, neno lazima mwaka kwa mwaka walikuwa wanaenda Shilo kuomba. Hiyo siku ya siku wamemaliza maombi watu wote, Hana akarudi ndani kwenye hekalu, akaendelea kuomba tena, analia kwa mzigo, midomo inacheza, machozi yanamtoka. Alikuwepo kuhani hajaondoka madhabahuni, anaitwa nani? Kuhani Eli. Kuhani Eli akamwangalia yule mama akasema, wewe mama unalewalewa ni kwani unakuja kwenye ibada ukiwa umelewa? Hana akasema sijalewa. Akamweleza kitu kinachomsumbua. Bwana Yesu asifiwe. Eli wala hakumbandika mikono, Eli wala hakukemea mapepo, kuhani Eli wala hakusema ya kwamba sijui toa nini toa nini. Kuhani Eli alisema enenda na Bwana akupe haja ya moyo wako. Hana alipoenda akapata ujauzito mwezi ule ule. Bwana Yesu asifiwe. Ni nini nataka kukuambia mtu wa Mungu? Kuna mtumishi wa Mungu ambaye ana upako wa kukuvusha kwenye hilo jaribu unalopitia. Kuna mtumishi wa Mungu ambaye ana upako wa kukupeleka hatua nyingine. Oh, unasema Lydia, unasema nini? Elisha na Elia. Elia anatakiwa aondoke. Elisha anatamani mafuta ya nani? Ya Elia. Anachofanya ni nini? Anasema mimi nitang'ang'ana na wewe usiku na mchana. Ninataka maradufu ya hicho ulichokibeba. Halo. Yaani Elisha hata angefunga na kuomba Januari mpaka Disemba, kama Elia hayupo asingepokea kile mpaka Mungu amuinue mtu ambaye atasema Elia, Elisha hiki hapa, kupitia mtu mwingine. Tumekuwa na generation ambayo saa ingine hatuamini kwamba hivi vitu vina transformation, yani kuna kupitishwa, yani kuna kitu kinatakiwa kitoke kwa mtu kije kwako. Mungu anaruhusu kitu lakini kinaweza kikapita kwa mtu. Mungu anaishi, anafanya kazi kupitia watu. Yaani mimi sijui formula za Mungu zinavyofanya kazi. Sijui kanuni zake zinafanyeje, lakini nachojua ameweka namna ya utendaji kazi. Eli mwambie Hana aende nyumbani kwake, atapata mtoto, atapata haja ya moyo wake. Mimi sijui. Mimi kuna kipindi naweza nikapita kwenye situation ngumu. Ninajiuliza maswali, alafu Roho Mtakatifu ananiambia nenda kwa mchungaji, mwambie akuombee.
Nyingine inaniambia nenda kwa mchungaji muombe akutamkie zile baraka za kikuhani. Ananitamkia na baada ya siku mbili niko okay, na ninashangaa naanza kukutana na vitu au na majibu ya vitu ambavyo nilikuwa nina maswali navyo. Haleluya. Kuna watu wamepakwa mafuta kwa ajili ya kukuvusha wewe. Naongea vitu vigumu leo, lakini sio vigumu. Kuna watu wamepakwa mafuta mama, kwa ajili ya kumfanya mtoto wako asimame kwenye kusudi fulani. Oh, Lydia unasema nini? Nakwambiaje? Yaani wewe mtoto wako alisemeshwa kitu fulani, ulisemeshwa kitu fulani, lakini yuko mchungaji au yuko padri ambaye anatakiwa aende tu aseme kama Bwana alivyosema, pokea, na huyo mtu atakayepokea hicho kitu. Sasa tunapokuwa na shingo ngumu wa mama, wanawake, mabinti. Wewe binti unanitazama, Mungu anakuambia chukua sadaka mpelekee mchungaji fulani au mtumishi fulani, kuna neno liko ndani yake ataliachilia. Unasema ya mambo ya sadaka, sadaka sasa yamezidi, yamezidi. Kuna baraka zitokagi mpaka utoe sadaka. Kuna saa utaambiwa hata nenda kwa wazazi wako. Leo tunaongea kwa habari ya watumishi wa Mungu. Ukisoma kitabu cha Wafalme, nasema huyo ni Hana. Hana alipokea muujiza wake baada ya Eli tu kumwambia nenda Bwana akupe sawasawa na haja ya moyo wako. Akaenda na Bwana akampa. Ukisoma Wafalme wa Pili mlango wa 4, Wafalme wa Pili mlango ule wa 4, kuna habari ya mama mmoja tunaifahamu sana, anaitwa mwanamke Mshunami. Ukipata muda soma mstari wa 8 hadi ule wa 37. Ukisoma anasema, mtasoma mistari michache. Hata ikawa siku moja Elisha alikwenda Shunemu, na huko kulikuwa na mwanamke mmoja mwenye cheo, naye akamshurutisha aje ale chakula. Ikawa kila alipopita njia ile huingia kula chakula. Yule mwanamke akamwambia mumewe, tazama, mimi naona ya kuwa mtu huyo apitaye kwetu mara kwa mara ni mtu mtakatifu wa Mungu, na kuomba tumfanyie chumba kidogo ukutani, na ndani yake tumwekee kitanda na meza na kiti na kinara cha taa, na itakuwa atujiapo ataingia humo. Ikawa siku moja akafika huko, akaingia katika chumba kile akalala. Akamwambia Gehazi mtumishi wake, mwite yule Mshunami. Naye alipokwisha kuitwa akasimama mbele yake, akamwambia, sema naye sasa, tazama wewe umetutunza sana namna hii, utendewe nini basi? Je, uombewe neno kwa mfalme au kwa amiri wa jeshi? Yule mwanamke akamjibu, mimi ninakaa katika watu wangu. Yani some 18, nasema akasema, basi atendewe nini? Gehazi akajibu, hakika hana mwana na mumewe ni mzee. Akamwita akamwambia, kamwite. Naye alipokwisha kuitwa akasimama mlangoni. Akasema, panapo wakati huu mwakani utamkumbatia mwana. Akasema, la, bwana wangu, wewe mtu wa Mungu, usiniambie mimi mjakazi wako. 17 Yule mwanamke akachukua mimba akazaa mtoto mume wakati huo huo mwakani, kama Elisha alivyomwambia. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema mama au dada unanitazama na kunisikiliza, unahitaji mtumishi atakayetamka neno kwa ajili yako likatokea. Sasa kuna mengine unahitaji hadi utoe sadaka, kuna mengine unahitaji uende umwambie, lakini mimi sitaki kuongelea sana huko, kwa sababu Hana alienda kwenye madhabahu, wameshafanya ibada zao, wameshatoa na sadaka. Wakati wa kutoa kutoka, Eli ndo anamwona, anamwambia alivyomwambia, na Hana akapata mtoto. Lakini huyu mwanamke Mshunami alitoa sadaka. Kwanza alianza kutoa sadaka ya chakula.
Kila wakati mtumishi wa Mungu anapopita, Nabii Elisha akipita kwenye ile eneo, anamwita, anakuja anakula. Baadaye akamshawishi mume wake, akamwambia kwa nini tusimjengee huyu mtu chumba? Awe anakuja anakaa, tunaweka taa, tunaweka kila kitu. Mtumishi wa Mungu anafanya kazi akiwa ametulia. Mume wake akakubali, wakatengeneza. Na tukisoma hii habari tunaona huyu mwanamke alikuwa ni mwanamke mwenye fedha, kwa sababu anasema ni mtu mwenye cheo. Kwa hiyo at the end of the day ile sadaka ilifika mahali ambako inatakiwa kwa Mungu. Elisha anasema huyu anatutendea wema wote, tumtende nini? Atendewe nini? Yule mama akasema mimi sina shida. Unajua kuna saa unaweza ukapita kwenye changamoto na mashida mbalimbali ya hii dunia mpaka ukayazoea, ukasema, yani mtu anakuuliza una shida gani, unamwambia I'm okay, sina shida. Kumbe una mtoto. Hello. Au huna hela, yani umeshazoea tu huna hela, huna hela. Basi moja mwanangu aliniambia mama, yani wanaambiana sana na dada yake. Ndio mwanangu wa mwisho na dada yake wa katikati. Niko mimi jikoni napika, wako nje wanasimuliana. Tumwombe mama tununulie gari. Si unajua magari ya watoto ya kuchezea, sijui nini nini. Mwenzie akasema mama hana hela. Hana hela mama, atakwambia hana hela, bora tumwambie baba. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba yani umeshazoea jibu sina hela, sina hela, wa mama oe. Sina, sina, mpaka watoto wameshakariri. Yani kuna situation huyu mama alishazoea kutokuwa na mtoto kiasi kwamba alipoambiwa una shida gani akasema sina shida yoyote. Ya kwamba ulishazoea situation fulani kiasi kwamba yani imeshakuwa ni sehemu ya maisha yako, wala huoni kama una upungufu. Lakini iko saa unahitaji kuwa na mtumishi, unahitaji Elisha wako ambaye atasema utendewe nini. Mtumishi ambaye atasema utendewe nini upendo. Anasema mimi sina shida. Gehazi akasema huyu hana mtoto. Hana mtoto, apewe mtoto. Na akapewa mtoto. Alipotamkiwa tu lile neno na Elisha ya kwamba mwakani majira kama haya utakumbatia mtoto, alimkumbatia. Mimi sijui Mungu anafanyaje kazi zake, lakini nachojua ameweka kanuni zake ambazo tukizijua tutaishi maisha ya ushindi sana. Bwana Yesu asifiwe. Tutaishi maisha ya ushindi sana. Nimewahi kukutana na miujiza ambayo saa nyingine wanajiuliza. Nimewahi kukutana nafikiri na watu wawili au watatu ambao tumeomba nao kwa habari ya watoto. Wakati nguvu ya Mungu ikishuka ndani yangu ikiniambia mwambie majira kama mwakani atapata mtoto. Na kweli yani kama wewe mmoja ilinishangaza. Yani tumeongea, tumeomba leo, tulikuwa tunaomba kama mwezi mzima. Baada kama ya mwezi mzima au miezi miwili, ile siku ya mwisho nikamwambia ninasikia ndani yangu ya kwamba majira kama ya mwakani mtakuwa na mtoto. Na ile hamu ya kwenda kuomba nao ikaisha kabisa. Nikamwambia hapa sirudi tena kuomba, hapa nitarudi nikiwa nimebeba zawadi za mtoto. Kweli mtumishi, nikamwambia sio mimi, nasikia ndani yangu Roho Mtakatifu anasema niwaambie hivyo. Na kweli wale watu wakapata mtoto, sio kapo moja, sio kapo mbili. Kwa nini nasema hivi? Maybe Mungu alitaka tuombe nao namna tulivyoomba, lakini akataka niachilie neno la kuwavusha. Kuna saa unamhitaji mtumishi ambaye atafanya kitu kwa ajili yako, atasema neno. Na saa nyingine tusiwadharau wapakwa mafuta wa Bwana. Yaani ukienda kanisani kwako, kwa mfano mchungaji au padri, kuna saa ile wanasema kuna baraka za kikuhani. Zile baraka usizidharau. Kuna saa tu mchungaji atakuja nyumbani kwako atazitamka. Zimebeba kitu kikubwa sana. Unamwambia mchungaji napitia mahali hapa na hapa, anaweza wewe unaweza kuona tu, mbona mchungaji hajakemea mapepo, mbona hajaomba kwa sala ile ya kutisha ya kutetema. Nataka nikwambie neno alilosema lina mafuta, limebeba ufunguo wa kukuvusha. Haleluya. Sasa saa ingine wamama, wanawake tunataka Mungu atuvushe, lakini hatutaki kugharamika. Hatutaki kugharamika. Mwanamke Mshunami alitoa sadaka zake mpaka zikamfikia Bwana. Mungu akaachilia kitu. Wengine mnapewa maelekezo, unasema maelekezo mimi najisikia mwenyewe ndani. Kuna namna Roho Mungu akiongea na wewe utapata amani. Sadaka unayoachilia inaweza ikawa ni kwa mtumishi au kwenye madhabahu. Madhabahu aliyobeba ule mtumishi ina nguvu.
Roho Mtakatifu akikwambia kafanye kitu fulani kwa mtumishi fulani, nenda kafanye. Nataka nikwambie hivi, kwenye kitabu kile cha Mambo ya Walawi na Kumbukumbu la Torati anasema nawe utamkumbuka mjane, yatima na Mlawi kwenye malango yako. Mlawi kwa Agano la Kale ni kabila ambalo lilikuwa limebeba makuhani, watumishi wa Mungu. Anasema nyumba yako isikose Mlawi kwenye malango yako, usikose mtumishi. Na hao wote aliweka kanuni. Tena naomba niongee, wachungaji msinikasirikie na watumishi wa Mungu, yani mapadri na nini. Ukisoma kwenye kitabu cha Walawi, sadaka za fungu la 10 zilitakiwa ziende kwa watumishi wa Mungu, ziende kwa wajane, wayatima na wahitaji. Halo, ngumu kumeza, lakini tuende nayo hivyo hivyo. Ukisoma, ukipata muda kasome kitabu cha Mambo ya Walawi vizuri. Anaelezea kwa habari ya ile zaka ya fungu la 10, ya kwamba hii mtampatia mjane, mtampatia yatima na Mlawi kwenye malango yako. Kwa hiyo wamama watumishi wa Mungu, wanawake wenzangu, kila nyumba inahitaji kuwa na mtumishi wapakwa mafuta. Usiniambie mimi sijui nini nini. Unamhitaji kuhani unayemtunza, mchungaji, padri, sijui mna mapadri, sijui mawaketezi kate nini tikistas, sijui mnajua jinsi ya kulisema. Yaani Mungu akikupa neema kwamba Mlawi wetu, mtumishi wetu ni huyu hapa, mtunzeni. Usio kusema Lydia anahubiri ili tumpelekee fungu la 10. Ukipewa Roho Mtakatifu akikuagiza, asante Yesu. Lakini nasema kile kilichoko it's a biblical. Mwanamke Mshunemi alipomtunza Elisha nabii, alipokea ujira wake, alipokea thawabu yake. Petro alipomkaribisha Yesu, mama mkwe wake alipona homa yake. Alifika ana homa homa pale. Yesu akasema sasa huyu mama anatakiwa atupikie chai na vitafunwa na homa. Akagongwa fire, akapona, akaingia jikoni akapika. Kwa sababu Petro alifungua milango ya mtumishi wa Mungu kuingia kwenye nyumba yake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unakuta kuna nyumba wa mama hatuna watumishi. Tupo tupo tu. Unasubiri uende kanisani Jumapili. Wengine hata Jumapili hamuendi kanisani. Mungu akusaidie. Tunahitaji kuwa connected. Kuna mamangu mmoja wa kiroho alikuwa anatufundisha siku moja semina, miaka kama imeshapita 10 huko. Akasema, mama, hakikisha una mchungaji au una mtumishi unayemtunza. Nililidaka lile swala. I say, usiombe umtunze mtumishi. Hiyo sala anayoachilia sio ya kawaida. Mimi sijui kama mnakutanaga na hivyo vitu. Naweza nikasema leo nachukua sadaka hii au nachukua mahitaji haya na haya, namtafuta labda mchungaji wangu au namtafuta mchungaji yote Mungu ambaye ananielekeza kwa majira hayo. Nataka nikwambie, ninapofikisha ile sadaka, sala inayoachiliwa sio ile sala ya madhabahuni ya ujumla. Oh, mimi nataka waambie mama, tunapishana na magari ya mishahara. Kuna baraka za jumla na baraka za rejareja. Sasa tafuta za rejareja, za jumla wewe nenda nazo Jumapili, nenda nazo kwenye vipindi vya katikati ya wiki, alafu nenda katafute baraka ya kwako ya rejareja ya kwako na uzao wako. Tafuta mtumishi wa Mungu ambaye unaamini Roho Mtakatifu ameshakusemesha, unajua amebeba kitu chako, mtunze huyo mtumishi. Uone kama na mimi ni mwakani majira kama mtanipa shuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Na ukitendewa ulete ushuhuda wako. Haleluya. Haleluya. Wamama tutakiwa tufike mbinguni tukiwa tumechoka. Kwa nini tuchoke? Na wakati zipo kanuni tu za Mungu rahisi ambazo unaweza ukazifuata na ukaishi maisha ya ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Unaona mtoto wako ana kitu cha Mungu ambacho umekiona kwa mtumishi fulani. Nenda kamtunze yule mtumishi. Wewe unavoenda unamwambia Mungu, ninamconnect mtoto wangu na upako ulioko ndani ya huyu.
Lydia, sasa tutakuwa tunawalinganisha. Elisha alijiconnect na Elia, afu akamwambia Mungu, ninaomba maradufu ya hiki kilichoko kwa Elia. Na wewe umeona kuna upako kwa mtumishi fulani ambao unatamani mtoto wako awe nao, na tayari Mungu ameshakusemesha huyu mtoto wako nimempa mafuta haya hapa, nenda kajiconnect na ule mtumishi. Oh, wewe unapoenda unamwambia Mungu, I need double anointing, double anointing, double anointing, double anointing, double anointing. Oh, kadiri unavyoendelea kutoa ile sadaka yako kila mwezi au kila wiki, whatever ambavyo Mungu amekuelekeza, nataka nikwambie mtoto wako atakuwa na double anointing, atakuwa na double anointing mpaka utashangaa. Alafu utakuja kutoa ushuhuda ukasema, jamani, nilikuwa ninafanya hichi kitu, nilikuwa sielewi maana yake, lakini ndicho kilichotokea. Miujiza inatengenezwa, watu wa Mungu. Maisha ya kesho yanatengenezwa na leo. Wewe ulivyo, yamkini baba yako au bibi yako au babu yako huko, sijui babu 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 alikutengenezea njia, unapita tambarare. Unahitaji mtumishi ambaye atatamka kitu, ambaye amebeba baraka zako. Nikupe mfano mwingine, acha mwanamke Mshunami nimalizie. Mwanamke Mshunami alipata yule mtoto, afu yule mtoto kuna siku alikufa. Alipokufa, mwanamke Mshunami alimrudia yule yule Elisha. Mtumishi unaongea uongo, mtumishi sijui nini, ngoja nikuoneshe. Ukisoma Wafalme wa Pili mlango wa 4 mstari ule wa 20, anasema akamchukua akampeleka kwa mama yake, naye akakaa magotini mwake hata adhuhuri, kisha akafa. Nani alikufa? Yule mtoto ambaye alipewa kama, yani alipewa, alitabiriwa na Elisha kwamba atapata mtoto. Kwa mtoto akaugua ghafla akafa. Mamaye akapanda juu akamlaza juu ya kitanda cha yule mtu wa Mungu, akamfungia mlango akatoka. Kisha akamwita mumewe akasema, tafadhali uniletee mtu mmoja wa watumishi wa punda mmoja, ili nimwendee yule mtu wa Mungu kwa haraka nikarudi tena. Akasema, kwa nini kumwendea leo? Sio mwandamo wa mwezi wala Sabato. Akasema, si neno. Akatandika punda akamwambia mtumishi wake, mwendeshe tuendelee mbele, usinipunguzie mwendo nisipokuambia. Basi akaenda akafika kwa yule mtu wa Mungu. Ukipata muda endelea kusoma hapo. Nataka nisome huku chini jinsi Elisha alivyomtibu yule mtoto, alivyomrudisha uhai wa yule mtoto. Basi Elisha alipofika nyumbani, mstari wa 32, nyumbani tazama mtoto amekwisha kufa, amelazwa kitandani pake. Basi akaingia ndani akajifungia mlango, yeye na yule mtoto wote wawili wakamwomba Bwana. Akapanda juu ya kitanda akajilaza juu ya mtoto, akaweka kinywa chake juu ya kinywa chake, na macho yake juu ya macho yake, na mikono yake juu ya mikono yake, akajinyosha juu ya mwili wake. Yule mtoto ukaanza, mwili wa yule mtoto ukaanza kupata moto. Kisha akarudi akatembea nyumbani huko na huko mara moja, akapanda akajinyosha juu yake, na yule mtoto akapiga chafya mara 7, na mtoto akafumbua macho yake. Bwana Yesu asifiwe. Nilichotaka kusema hapa ni nini, mtu wa Mungu? Mama mjane, mama Mshunami alitoa sadaka kwa Elisha. Ile sadaka ilipomfikia Mungu, Elisha akaambiwa mwambie atapata mtoto. Alipopata mtoto, yule mtoto alikuja akafa. Alipokufa yule mama akamrudia Elisha, akakumbuka ile sadaka aliyokuwa ameitoa. Akasema, mimi Elisha ndo aliniambia napata mtoto, mimi si tena. Alipofika alimgombeza, akamwambia, kwani mimi nilikwambia unataka mtoto? Wewe ndo umenipa mtoto. Sasa mtoto uliyenipa amekufa. Halo. Hey, raboshe kenderebosaka. Mungu ni mzuri, hujawahi kuona. Ndio maana nimekuambia tafuta utafutavyo kwenye nyumba yako pasikosekane mtumishi. Aidha ni mchungaji au ni mtumishi wa Mungu yote, mtu aliyebeba mafuta kwa ajili ya nyumba yako. Elisha baada ya mama baada ya yule mtoto kufa, ile sadaka ikamkumbusha, rudi kwa yule aliyekupa muujiza, aliyesababisha muujiza ukatokea kwako. Aliporudi, Elisha akaumia nafsi. Mbona hata Mungu hajasemesha kama mtoto anakufa jamani? Elisha alisurutishwa na ile sadaka. Utaniambia ilikuwaje? Mimi sijui, lakini alisurutishwa kwenda na kwenda kufanya afanyavyo mtoto asimame tena. Kuna vitu vimekufa kwetu kwa sababu hatuna watumishi malangoni ambao watakuja na kukumbuka kule ambako tulikotoka, wakafanya kitu tukainuka tena. Haleluya. We ulienda kumwomba mchungaji au ulimwomba we mtumishi uliyekuwa unaomba naye, Dalida naomba tuombe. Inaweza ikawa sio mimi, samani, ni mtu mwingine ulikuwa tunaomba tuombe nipate mume, nipate mume. Ulipopata mume, yani ile sadaka ya siku ya mwisho uliotoa ambao ukapata mchumba, hujarudi tena kwa huyo mtumishi kumwambia sasa ninashukuru kwa sababu nilipata nini, mume. Halo. Yani ndio imeishia hapo hapo. Sasa ndoa imeanza vurugu, yani vurugu mechi. Unahitaji, neno linaniambia kwenye mambo ya Walawi, moto wa madhabahuni usizimike. Unahitaji nguvu ambayo itakufanya uendelee kutembea na muujiza wako. Sasa ngoja nikupe siri nyingine ya mwanamke Mshunami. Kile chumba cha Elisha kilikuwa bado kiko pale. Ile sadaka ya yule mama ilikuwa bado iko pale. Kwa hiyo Elisha akienda kwenye shughuli zake, akirudi sadaka iko pale, moto unaendelea kuwaka. Moto unaendelea kuwaka. Wewe sadaka yako umetoa. Ulivyotoa mara ya mwisho kwa huyo mchungaji, si ni baba mchungaji, si ni mwinjilisti, si ni mwalimu kama mimi, au ni whatever Mungu aliyekupa. Ulivyotoa mara ya mwisho ukapokea muujiza, ndio umeondoka, kamoto kakazima. Ndio tunasema tuna sadaka ya damu ya Yesu, lakini nataka nikwambie unahitaji mpako wa mafuta wa Bwana ambaye utajiconnect naye, ambaye ndio unaweza, neno linaniambia kwenye Yohana kwamba mafuta yaliyoko ndani yetu yanatufundisha kila kitu, lakini bado Mungu amewapaka mafuta watumishi wake kwa ajili ya baraka mbalimbali ambazo zinaweza zikaachiliwa kwenye maisha yetu kupitia wao. Ingekuwa kwamba hatuwahitaji, basi hata Jumapili usingeenda kanisani, usingekuwa unatafuta huduma za kichungaji, usingekuwa unatafuta huduma za mnaita nini, mapadri sijui, usingekuwa unazihitaji hizo huduma. Mungu ameweka karama tano hizi. Hizi karama, kila karama ina kitu chake. Mimi nimepewa kitu cha ualimu. Kuna kitu nikikufundisha hapa unaelewa. Yaani unaelewa kabisa, unaona hili neno langu la kuvuka. Hivyo vitu vimewekwa kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Kwa hiyo unapogundua kwamba mtumishi fulani amebeba neno langu la kunivusha, usipige tu makofi, yani jiconnect. Mwanamke Mshunami alijiconnect, kile kichumba kikakaa pale kinaendelea kuchochea, kinachochea. Mtoto alivyokufa alibebwa akapelekwa chumba kile kile cha sadaka, akapelekwa pale hapo hapo akafufuliwa tena, kazi ikaendelea mbele. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Mama daitu nakimbia sana. Nikukumbushe habari ya mjane wa chupa ya mafuta. Wafalme wa kwanza, hiyo Wafalme wa pili 4 mstari wa kwanza. Huyu mjane wa chupa ya mafuta, mume wake ndo alikuwa mtumishi chini ya Elisha. Utaniambia Lydia umejuaje? Ukienda ukisikiliza hiyo habari, wewe pata muda soma, muda wetu ni mdogo. Anasema ya kwamba mume wangu alikuwa ni nani? Ni mtumishi wako. Amekufa. Sasa hivi watoto wangu wanachukuliwa wakawe watumwa kwa yule mtu ambaye mume wangu alikuwa amechukua madeni, watoto wakawekwa rehani. Kwa hiyo nimekuja mtumishi, nisaidie wasije wakaenda wakachukuliwa wakafanywa watumwa. Halo. Ile nyumba ilikuwa ina mtumishi Elisha. Alikuwa kwenye yale malango yao. Kwa hiyo hata roho ya madeni ilipokaa ikazidi kwenye kuwapiga, alirudi kwa yule mtumishi. Yule mtumishi alichokifanya, mama una nini? Nina chupa. Akamwambia kajifungie, tafuta na vyombo vingine. Fanya nini? Jaza. Jaza vile vyombo mafuta. Yule mama akajaza, akajaza, vyombo vilipoisha akawa mfanyibiashara. Lakini upako ameupata kwa nani? Kwa mtumishi aliyeko kwenye malango yake. Unalia, unalia, lakini nataka nikwambie kuna mtumishi amebeba baraka zako. Halo, kuna mtumishi ambaye akitamka kitu ni kama Eli alivyomtamkia Hana. Kuna mtumishi ni kama Elisha alivyomtamkia yule mama Mshunami akapata mtoto. Ni kama ambavyo huyu Mama Elisha alimwambia yule mama ambaye alikuwa amechukuliwa watoto ya kwamba nenda kajaze chupa za mafuta, akajaza. Kuna neno ambalo likitoka kwa mtumishi limekuja na upako, likisikika kwenye masikio yako ukilifanyia kazi, nataka nikwambie ndio mwanzo wa wewe kuchanua. Lakini mwingine nimalize naye ni mjane wa Sarepta. Mjane wa Sarepta alimkaribisha mtumishi wa Mungu kwenye malango yake. Wakati Elia anafika pale, neno linaniambia kwamba Elia aliambiwa na Mungu kule atoke kijito cha Kidron kama sikosei, ambako alikuwa analishwa na kunguru. Akaambiwa nenda mpaka Sarepta, nimemwandaa mjane atakayekulisha kipindi chote hiki cha ukame. Amefika kwa mjane, anafika pale yule mjane anaokota kuni akapike chakula cha mwisho afe yeye na mwanae. Elia anamwambia kanipe chakula. Anasema bwana wangu, nilicho nacho kimebaki, tupike mimi na mwanangu tufe. Akamwambia nikanipikie kwanza uniletee. Yule mama hakubisha, alipika chakula cha mtumishi aliyekuwa kwenye malango yake. Alipompa Elia, neno linasema unga haukuisha mpaka miaka 3.5 mvua iliponyesha. Haleluya. Haleluya. Kuna watu unapewa maelekezo, nenda kamshonee mama mchungaji kitenge. Mimi mbona nina hiki kimoja? Mpe mama mchungaji hicho kitenge. Mimi nina hiki kimoja tu, nimejibana mwaka mzima. Oh, nenda mchungaji mwanae hana ada kamlipie. Oh, sijui nini nini. Au mtumishi fulani sasa hivi anapita mahali pagumu, labda ni Lydia hapo. Lydia anapita mahali pagumu, hebu msaidie. Unasema mimi jamani, mimi mbona Lydia namuona yuko amependeza, amebana nywele zake nyuma, mbona naona kwanza anaendesha na gari. Wewe. Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Huwezi jua. Huwezi jua. Kuna dada mmoja anaweza akawa anaangalia hiki kipindi, lakini naomba niutumie mshuhuda wako dada, rafiki yangu. Tena ni mwezi uliopita tu. Tumeenda kanisani, tulikuwa na semina yetu ya siku 40. Nimeingia zangu ndani. Nimekaa ninaomba, nguvu za Mungu pale zimeshuka, ninashandarize. Tumemaliza ile kuomba, wanaingia kusifu. Nikaona mdada mmoja amenifuata, ni rafiki yangu kiukweli, lakini akaniambia, Lydia, una ufunguo kwenye gari? Nikamwambia, ufunguo wako wa gari unao? Nikamwambia ndio. Akaniambia twende nje. Akaenda akanipa vitambaa vya kushona nguo 4. Akaniambia nimefika hapa ndani, nilikuwa nimeshampigia simu na fundi wangu, lakini Roho Mtakatifu ameniambia nikupe. Akanipa vile vitambaa na mimi nikamshukuru Mungu, nikasema asante Yesu umenivisha nguo, kwa sababu kweli mwezi wa ngapi, nakumbuka kuna miezi Mungu aliniambia kama mwezi wa 9 au wa 10 mwaka jana, toa nguo zako karibu zote, peleka kwa wahitaji. Kwa hiyo nikawa nimezitoa. Akaniambia, yani Roho Mtakatifu ananiambia nitakuvisha. Na kweli nikaanza kupokea miujiza. Mmoja hapo ndio huo sana usema. Yule dada aliponipa vile vitambaa 4, wiki inayofuata tumekutana kanisani, ananiambia huwezi amini, mume wangu hajawahi kuninunulia magauni, kaniletea magauni mapya 3 ya kutungua ya bei za gharama. Haleluya. Haleluya. Mungu wetu anafanya kazi kwa njia ya ajabu sana. Ukijua mama, you'll never stretch your brain. Hautaka upate stress. Kuna saa ndio utawaza hii hali ya kesho inaendaje, lakini Mungu atakwambia fanya 1 2 3. Unapomsikiliza Roho Mtakatifu, nataka nikwambie, oh, kesho yako ina utukufu mkubwa sana. Tunaumia, tunapata vidonda vya tumbo, tunapata mapresha na mavisukari na nini, kwa sababu hatujakubali kufuata kanuni za kimungu. Mungu akusaidie kujua kanuni zake ili uweze kuvuka. Mjane amepika ugali wake na sijui na chumvi na nini, lakini amekula miaka 3 continuously mpaka mvua iliponyesha. Kwa sababu gani? Alimpokea mtumishi wa Bwana. Nimekumegea kidogo, Roho Mtakatifu aendelee kukufundisha. Viko vitu vingi kwenye Biblia tukivijua wa mama. Oh, Ramasekeriabo. Binti ukivijua utavuka. Utavuka. Unaomba, Mungu nipe mume, Mungu nipe mume, Mungu nipe mume. Ni maombi yako Januari hadi Disemba. Hebu geuza. Muombe rafiki yako. Yaani umeshamwona huyu amechanganyikiwa kabisa, hata nywele sasa hivi achani kwa sababu hajapata mume. Anza kumwombea, funga kwa ajili yake. Kanuni za kimungu ndivyo zilivyo. Usijisumbukie, sumbukia. Na huwezi kusumbukia wengine kama hujajipenda wewe, hujajijua wewe. Hello. Ukishajijua, mimi ndani ya Kristo kila kitu ninacho.
Yaani uko radhi hata mtu akija akikwambia niombee huu mzigo utaomba, hata kama unapitia changamoto ile ile. Huoni kwamba mjane anatoa chakula na wakati yeye hana chakula, lakini Mungu ndo anaenda kumpa chakula. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Naomba leo tuishie hapo. Naamini kuna kitu ambacho Mungu atakuwa amekusemesha. Kama kawaida yetu, kama adha ya kipindi chetu, watu tunajadiliana kwa kifupi. Dada Upendo, kama una kitu ambacho umekisikia au ufunuo au msisitizo, karibu kabla tujaenda kumsihi Bwana atupe macho ya rohoni ya kujua kanuni zake. Bwana Yesu asifiwe. Upendo anasema kila kitu leo kimeisha. Basi tuende mbele za uso wa Bwana. Mwambie Bwana, nahitaji kujua siri za ufalme. I need to know the miseries of the kingdom. Hatufanikiwi kwa sababu tumesoma sana. Hatufanikiwi kwa sababu tuna akili sana. Hatufanikiwi kwa sababu tumeolewa na wanaume au waume ambao wamesoma au wana akili sana. Tunafanikiwa kwa sababu ya siri za ufalme ambazo Mungu anaziachilia kwetu. Tukizijua hizo, watoto wetu watasimama, ndoa zetu zitasimama, huduma Mungu alizotupa zitasimama, biashara, vipawa na karama vitasimama kwa namna ya ajabu. Natamani uende mbele za uso wa Bwana. Kwa wale ambao ulisemeshwa na Mungu kwa ajili ya kumtunza mtumishi au kufanya kitu kwa ajili ya Bwana, au kuna siku ulikuwa unapita kwenye changamoto mbaya afu Mungu akakwambia nenda kwa mchungaji fulani au nenda kwa mtumishi fulani au mpigie mtumishi fulani, ukasita ukasema labda ni akili yako. Nenda mbele za Bwana kwa toba, mwambie Mungu, naomba unirehemu, naomba unisaidie, nipe kuisikia sauti yako, lakini naomba unipe mafuta ya kujikonekti na wapakwa mafuta wako. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunakutukuza Mungu wetu, tunakushukuru. Asante kwa uaminifu wako, asante kwa neema yako, asante kwa kuwa mambo mengine Bwana hatuyafahamu kwa akili zetu, tunafahamu tu kwa kuwa tunapata ufunuo kupitia Roho Mtakatifu. Asante kwa kuwa umesema nasi Bwana kwa habari ya watumishi unaoweka kwenye malango yetu. Kuna saa tumewapuuzia Bwana, kuna saa tumewasema vibaya. Tunaomba rehema, tunaomba toba Jehova, tunaomba ututakase kwa damu ya Yesu Kristo, tunaomba utusamee, msamee kila mama, kila binti ambaye yamkini ulimsemesha kitu kwa ajili ya mtumishi lakini akaogopa au akaona kwamba ni mawazo yake na hajaweza kutoka kwenye hiyo changamoto. Tunamhitaji Eli ambaye atasema enenda na Bwana akupe sawasawa na haja ya moyo wako. Tunamhitaji Elia ambaye atasema nipe chakula na utapungukiwa kwa miaka 3. Tunamhitaji Bwana Elisha ambaye atauliza una nini nyumbani mwako? Oh, nikamwambia nina chupa, akasema nenda kajaze chupa zako za mafuta kwa neno la Bwana. Oh, tunaenda tunafanya na tunapata. Tunamhitaji Bwana Elisha ambaye atasema huyu anakosa nini? Oh, unaambiwa kwamba hana mtoto. Majira kama haya mwakani wewe una mtoto. Tunamhitaji mtumishi mmoja Bwana ambaye atasema kitu kwa ajili ya maisha yetu. Tunajua tunaitegemea damu ya Yesu, lakini umeweka wapakwa mafuta wako Bwana kwa ajili ya kutuvusha kwenye mazingira mbalimbali ambayo yanahitaji upako wa kikuhani, ambayo yanahitaji mtu ambaye ni mpakwa mafuta. Katika jina la Yesu msaidie kila mama, kila binti ambaye anasikiliza kipindi hiki Bwana, aweze kukutana na ufunuo huu, aweze kuvuka mahali alipokwama katika jina la Yesu. Ninakataa kila nguvu za giza zinazoshikilia fahamu za wanawake na kuzuia kukutana na ufunuo wako katika jina la Yesu. Na kwa damu ya Yesu tunatiisha fikra zao, tunateka hizo nyara fikra, tunateka nyara fikra zipate kumtii Kristo katika jina la Yesu. Fungua macho yetu ya ndani, fungua macho yetu ya ndani tupate kuona zile siri za ufalme. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Mungu akubariki sana mwanamama, akupe kibali tena Jumatano ijayo tukutane kwenye kipindi hiki cha Women Bible Fellowship. Kumbuka kusubscribe kwenye YouTube channel, kumbuka pia kushare kwa wengine wanawake. Kila anayetazama hivi, ukishare kwa wanawake watano linki hii, tunaamini kwamba lile jeshi ambalo Bwana anasema ni jeshi kubwa litainuka kwa ajili ya ufalme wa Bwana. Mungu akubariki, uwe na wakati mwema. Amen.